Akili, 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 akili. Herufi ya leo, herufi ya leo, tuchague herufi ipi leo? Herufi T, herufi T, herufi T, herufi T. Nionyeshe herufi T.
Oh, watoto, herufi T ana siri. Kuna mti wa maajabu wa herufi T msituni. Tuisaidie herufi T kuutafuta. Oh, majani haya ni marefu. Tumeipoteza herufi T. Kuna herufi mbili hapa. Watoto, nionyesheni herufi T. Kazi nzuri watoto, mmeipata herufi T. Hebu tuifuate herufi T tukatafute mti wa maajabu wa herufi T. T, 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 ni herufi T, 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 T. Twende, twende, twende. T, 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 ni herufi T, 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 T. Twende, twende, twende. Ona, kuna mto hapa. Herufi T inahitaji kuvuka mto ili ifikie kwenye mti wa maajabu wa herufi T, lakini ni mto mkubwa. Utavukaje herufi T? Subiri, nafikiri herufi T ina wazo. Itatumia mbao kutengeneza daraja. Wazo zuri sana herufi T. Watoto, tuisaidie herufi T kujenga daraja. Semeni T, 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 T. Inafanya kazi. Tunaweza kujenga daraja kwa pamoja. Watoto, semeni T, T, T kuendelea kulijenga. Ona, tunakaribia kumaliza daraja. Herufi T itaweza kuvuka. Semeni T, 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 T kwa haraka ili tulimalizie. T, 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 T. Kazi nzuri herufi T na kazi nzuri watoto. Tunakaribia kufika kwenye mti wa maajabu wa herufi T. Oh, lakini hapa kuna njia ya kuingia ndani na kuna giza na vumbi ndani. Kila laheri herufi T. Oh, vumbi limetapakaa mwilini mwako herufi T. Watoto, hebu tuifute vumbi herufi T. Andaeni vidole vyenu. Tunaanzia juu, kisha tunashuka chini na kukunja na kukata katikati. Herufi T. Herufi T bado ina vumbi. Tuifute vumbi tena watoto. Tunaanzia juu, kisha tunashuka chini na kukunja na kukata katikati. Herufi T. Vizuri sana watoto, herufi T inang'aa sasa. Hakuna vumbi tena. Sasa herufi T iko tayari kutafuta mti wa maajabu wa herufi T. Tuutafute. Watoto, angalieni, kuna miti mitatu hapa. Upi ni mti wa maajabu wa herufi T? Ndiyo, mti wa maajabu wa herufi T unafanana na rafiki yetu herufi T. Watoto, nyosheni kidole mti unaofanana na herufi T. Mti huu unafanana na herufi T?
Hapana!
Mko sahihi, mti huu umejikunja sana, sio kama herufi T. Mti huu unafanana na herufi T?
Hapana!
Mko sahihi. Kwa hiyo itakuwa mti wa maajabu wa herufi T ni...
Ule pale!
Ndiyo, mmeupata mti wa maajabu wa herufi T. Ona unavyofanana na rafiki yetu herufi T.
Sasa tuone maajabu yake. Ona, vipepeo wanatengeneza herufi T juu angani. Herufi T imefurahi sana. Herufi T, ni muda wa kurudi nyumbani. Uambie mti kwa heri. Imekuwa siku nzuri sana, lakini herufi T inabidi kwenda nyumbani sasa.
Mimi ni herufi T. Ninatoa sauti ta.
Giza linaingia, ni muda wa kulala Akili. Uko wapi Akili? Sasa nimekuona Akili, unaruka kama chura. Aha, unaruka kama chura kwa sababu leo unataka kusomewa hadithi ya chura, eh? Safi sana. Aha, na mama yako amekuja sasa. Ehe, kukusomea hadithi ya chura. Akili, unaweza kutuonyesha tunapoanzia kusoma? Uko sahihi Akili. Ehe, na hii ni herufi gani? Watoto, mnaweza kumsaidia Akili kukumbuka herufi hii?
Herufi F. Letter F.
Ndiyo, hii ni herufi F. Sasa ni muda wa kusoma hadithi ya chura na kujua anachofanya. Oh, Akili analala sasa. Usiku mwema Akili. Aha, Akili yuko Lala Land tena. Akili, unasikia sauti ya ndege wakiimba? Na sauti ya nyuki je? Aha, na sauti ya...
Akili! Ah! My friend! Ah! Akili! Akili! Go away! Go away! Go away!
Ehe, nani ana ulimi mrefu kama huu? Lazima awe rafiki anayependa kula nzi.
Look!
Ni kweli Happy Hippo, itakuwa rafiki mwenye ulimi mrefu amejificha bwawani.
Huh?
Sio rahisi sana kuona rafiki yetu bwawani kwa sababu rangi yake ni sawasawa na rangi ya jani alilokalia.
Green?
Ndiyo Akili, ni rangi ya kijani. Ehe, kama jani lake. Watoto, mnaweza kumsaidia Akili na rafiki zake kutafuta rafiki yetu wa kijani bwawani?
Hello, friends. Rabbit, rabbit. Mwah, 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 beep, beeping.
Ndiyo Bush Baby, ni rafiki yako Chura.
Oh, frog! Hello, frog. Frog, frog, little green frog, hop along with me. Frog, frog, little green frog, hop along with me.
Scrumptious.
Chura anapenda sana kula nzi. Oh, chura anajua jinsi ya kumsaidia Akili na wenzake kuondoa nzi. Wazo zuri, Akili na wenzake wakimfuata chura nyumbani kwake, lazima nzi wawafuate na familia ya chura watapata nzi tamu wa kula. Akili, Happy Hippo, Little Lion, Bush Baby, mkimfuata chura nyumbani kwake, lazima mruke kama anavyoruka chura.
Oh! Let's jump!
Watoto, turuke wote kama chura. Aha, ruka, Poteza chura. Rangi yake ya kijani imemficha kwenye majani ya kijani.
Frog! Frog!
Wazo zuri Akili. Tumwite chura ili kumtafuta. Ehe, watoto, mnaweza kumsaidia Akili kumwita chura?
Frog! Frog!
Frog! Oh, buggy, buggy, buggy. Over here!
Yupo pale! Mmempata! Sasa twende tukatafute familia yake ya vyura.
Yeah!
Woo, woo.
Woohoo! Roar! Ah! Happy Hippo?
Happy Happy Hippo!
Inaonekana Happy Hippo amekasirika. Ona alivyokunja uso wake na kukunja ngumi. He? Anasigina miguu kama kifaru. Unasikia anavyopumua kwa hasira? Vizuri sana Akili, umerudi kumfuata Happy Hippo. Jamani, tunaweza kufanya nini ili kumsaidia Happy Hippo kujisikia vizuri tena? Vizuri sana Happy Hippo. Sasa umetulia. Ehe, unaweza kutuambia unachohitaji.
Help, please. Let's help.
Kazi nzuri rafiki. Mmemsaidia Happy Hippo kujisikia vizuri tena. Oh, lakini bado inabidi mtafute familia ya chura ili nzi wasiendelee kuwasumbua.
No frogs?
Watoto, mnaweza kusaidia rafiki zetu kutafuta vyura bwawani? Waite kwa nguvu.
Let's count frogs.
Jamani, hili ni wazo zuri sana Happy Hippo. Tuhesabu vyura wote waliokaa bwawani.
1 frog, 2 frogs, 3 frogs, 4 frogs, 5 frogs.
Ona, nzi wamefuata hadi kwa kina chura. Oh, vyura wako tayari kula nzi sasa.
Yay! Yay! Thank you, frogs. Frog, frog, little green frog, hop along with me. Frog, frog, little green frog, hop along with me.
Akili.
Mother?
Ndiyo Akili.
Bye, frogs. Bye, Akili.
Mmepata supalulu? Oh, lakini inaonekana supalulu haina furaha. Akili, kwa nini usimuite rafiki yako mpya anayependa sana kula nzi?
Frog! Frog!
Vizuri sana Akili, na vizuri sana watoto, mmemuita chura.
Bye, little lion. Bye, Happy Hippo. Bye, Bush Baby. Bye, Frog.
Bye-bye.
Bye, Akili.
Bye-bye.
Oh, Akili amerudi nyumbani na yuko tayari kuanza siku mpya. Leo Akili atamuonyesha mdogo wake jinsi ya kuruka kama Chura. Na usiku akilala, safari nyingine ya maajabu inamsubiri Lala Land.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Ni namba 3.
1, 2, 3. 1, 2, 3. Tuhesabu. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tuhesabu. 1, 2, 3.
Watoto, mko tayari kuhesabu? Twende! Tuhesabu vifaranga. 1, 2, 3. Tuwahesabu tena. 1, 2, 3.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Tunapenda tatu. Nyosha vidole vitatu. 1, 2, 3. Nyosha tena kwa nguvu. 1, 2, 3.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Tunapenda tatu. Tuhesabu na maua. 1, 2, 3. Tuyahesabu tena. 1, 2, 3.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Tunapenda tatu.
1, 2, 3, yeah! 1, 2, 3, yeah! 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tuhesabu. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tuhesabu. 1, 2, 3.
Hey, kuna giza nje. Sasa ni muda wa kulala Akili. Akili, bado unataka kusoma vitabu vyako? Nina wazo. Chagua kitabu kimoja ukisome kabla ya kulala. Akili, unaweza kutuonyesha jina la hadithi?
Aha!
Ndiyo, jina la hadithi lipo kwenye jalada la kitabu. Hadithi ya leo inaitwa Pika na Mimi. Akili, kuna kitu kingine muhimu kwenye jalada. Jina la mwandishi aliyeandika hadithi hii. Unaweza kupata jina la mwandishi? Safi! Umelipata jina la mwandishi chini kwenye jalada. Mwandishi wa hadithi yetu ni Happy Hippo. Jamani, Happy Hippo ameandika hadithi. Hebu tuisome kwa pamoja. Shh, Akili analala. Wow! Watoto, Akili yuko Lala Land tena. Leo atakutana na nani?
Hello, Akili.
Hello, Akili. Roar!
Ni rafiki zako Akili.
Hello, friends!
Oh, wanahitaji msaada ili kupata ndizi kubwa ya njano kwenye mgomba.
Oh, I can help!
Ba-dee-doo, doo-ba-dee-doo. Ribbit, ribbit, doo-ba-dee-doo. Ba-dee-doo, doo-ba-dee-doo.
Ah! Uh-oh!
Oh, jamani. Ah, mmedondosha chakula cha Mama Chura. Akili, Happy Hippo, Little Lion, Bush Baby. Inabidi mumwambie Mama Chura nini?
Sorry, Mother Frog.
Sorry, Mother Frog.
Bush Baby, ni vizuri umepata ndizi, ila umemsahau Mama Chura na chakula chake.
Time to cook.
Cook?
Hili ni neno jipya. Chura atawaonyesha maana yake. Wow, kuna meza kubwa hapa na imeandaliwa kwa ajili ya wageni wengi wa vyura. Oh, lakini chura anataka kuwaonyesha kitu kingine.
Cook! Yes, cook!
Oh, cook food!
Ndiyo, pika. Mama chura anahitaji kupika chakula kwa vyura wenzake.
We can help!
Wazo zuri sana. Mnaweza kuwasaidia mama chura kupika chakula tena.
Yeah,
we can cook.
Vizuri sana rafiki. Mmekumbuka kunawa mikono kabla ya kupika. Sasa mko tayari kupika.
Let's cook!
Watoto, mama chura aweke nini kwenye chakula chake?
Carrot.
Carrot.
Carrot. Onion.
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 Ehe, na kingine watoto?
Cucumber.
Cucumber.
Cucumber. Tomato. Tomato. Mango. Mango. Chili pepper. More. Phew. We can help cook.
Wewe ni rafiki mzuri Akili. Mnaweza kumsaidia mama chura kupika.
Cook. Cook, cook, time to cook, cook some yummy food. Cook, cook, time to cook, cook some yummy food. Cook, cook, time to cook, cook some yummy food. Cook, cook, time to cook, cook some yummy food.
Hey, chakula kimekuwa rangi ya chungwa. Ni chakula maalum kwa ajili ya vyura.
Cook, cook, cook.
Aha, ni muda wa kuweka chakula jikoni ili kiive. Lakini tufanye nini wakati tunasubiria kiive vizuri?
Cook dance!
Oh, vyura wana ngoma fulani wanacheza wakati wanasubiria chakula kiive.
Cook, cook, cook.
Cook, cook, cook. Cook, cook, cook. Cook, cook, cook. Cook, cook, cook.
Oh, chakula kiko tayari.
Yay! Woohoo!
Oh, I can't wait.
Yay!
Ni kweli Bush Baby, umepika na chakula kinaonekana kitamu.
You can cook.
Wageni vyura wamefika. Ni muda wa kuwapelekea chakula. Oh, inabidi chifu wa vyura aonje chakula kwanza.
Oh no!
Oh jamani, chifu wa vyura hajapenda chakula. Tufanye nini sasa? Kutoka mgombani. Labda ukiongeza ndizi kwenye chakula cha chifu wa vyura atakipenda. Safi sana Bush Baby. Sasa chifu wa vyura amependa sana chakula.
Akili.
Mother?
Ndiyo Akili, mama yako anakuita. Ni muda wa kurudi nyumbani.
Bye, frogs.
Bye-bye, friends.
Mmm.
Akili, unasikia harufu ya nini?
Cook!
Oh, mama yako ameanza kupika. Urudi nyumbani fasta ili umsaidie.
Bye, Happy Hippo. Bye, Bush
Nyumbani tena. Na kuna harufu ya kitu kitamu. Aha, Mama Akili anapika. Anapenda sana kupika. Na nani anapenda kumsaidia? Leo Akili atamsaidia mama yake kupika mayai kwa familia.
Cook!
Na atamsaidia mdogo wake kunawa mikono yake kabla ya kula. Na usiku Akili anajua atakuta safari nyingine nzuri, Lala Land.
1, 2, 3, 4, tuimbe kuhusu namba 4. 1, 2, 3, 4, tuimbe kuhusu namba 4. Wasalimie rafiki wa 4.
Mambo. Mambo. Mambo.
Tuna rafiki wa 4, tuwahesabu.
1, 2, 3,
Rafiki zangu wa 4 wanacheza mpira. Boing, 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 boing. Kuna mipira minne, tuihesabu.
1, 2, 3,
Ona, ni namba 4. Mambo 4, 4 mambo. Njoo 4 tucheze. 1, 2, 3, 4, tucheze na namba 4. 1, 2, 3, 4, njoo tucheze na namba 4. Pigeni makofi mara 4.
1, 2, 3,
Ruka juu mara 4.
1, 2, 3,
Na sasa nionyesheni vidole vinne. Vihesabu sasa.
1, 2, 3,
1, 2, 3, 4, tuimbe kuhusu namba 4. 1, 2, 3, 4, tuimbe kuhusu namba 4. 1, 2, 3, 4, tuimbe kuhusu namba 4. 1, 2, 3, 4, tuimbe kuhusu namba 4.
Vitu vingi tofauti. O anga, anga, jamani anga lapendeza. Anga ni kubwa na linavutia. Nalipenda sana anga. Nawaza, je, kuna vitu vingapi angani? Kuna wingu kubwa lenye tabasamu na wingu dogo linalocheka. Ndege mkubwa anayepaa na ndege mdogo anayeimba. Jua kubwa linalowaka na nyota ndogo inayong'aa. O anga lapendeza na lavutia, na mimi nalipenda sana. O msitu, msitu, una kivuli kizuri. Naupenda msitu. Nawaza, je, kuna vitu vingapi msituni? Twiga mrefu anayekula katika mti mfupi. Nyani wakubwa na wadogo wanaocheza na fimbo ndefu na fupi. O msitu mzuri, kweli wapendeza, naupenda msitu. Bahari, bahari, ina upepo mzuri, maji yake masafi, ya bluu na yanavutia. Napenda bahari. Kuna vitu tofauti ndani ya bahari. Meli ndogo inayoenda kwa kasi na meli kubwa inayoenda polepole. Samaki mmoja anacheza kwa furaha na samaki mwenye huzuni. Pweza mkubwa mwenye mikia mirefu na pweza mdogo mwenye mikia mifupi. Napenda kuangalia bahari. Napenda bahari. Nyumbani, nyumbani. Nimefika nyumbani. Napenda nyumbani. Kuna vitu vingi sana ninavyopenda nyumbani. Sahani ya chakula kwa ajili yangu. Nitatumia kijiko na kukaa kwenye stuli. Tayari kwa kula. Yam yam, chakula kitamu. Sasa nina furaha, nguvu na ninajisikia kucheza. Nataka kutembea sehemu tofauti, nione vitu tofauti. Mwisho.
Kucheza pamoja ni raha, lakini inaweza kuwa ngumu pia. Leo, hebu tufikirie jinsi tunavyoweza kucheza pamoja kwa kucheza mchezo na akili. Andaeni vidole vyenu. Bush Baby amepata tikiti tamu Lakini Bush Sister na Bush Brother hawana tikiti. Watoto, Bush Sister na Bush Brother wanajisikiaje?
Huzuni.
Ndiyo, wana huzuni kwa sababu hawana tikiti. Watoto, Bush Baby afanye nini na tikiti? Muonyeshe Bush Baby afanye nini.
Gawa tikiti.
Vizuri sana watoto. Bush Baby anaweza kugawa tikiti na kuwapa kaka yake na dada yake vipande. Sasa hakuna mwenye huzuni. Oneni watoto, Little Lion anabembea na Huruma yupo pia. Ila Huruma habembei. Amekunja uso. Watoto, mnadhani Huruma anajisikiaje?
Huzuni.
Kweli kabisa, Huruma ana huzuni kwa sababu Little Lion anabembea na Huruma pia anataka kubembea. Watoto, Huruma afanye nini?
Kuomba mcheze kwa zamu.
Ndiyo, Huruma anaweza kumuomba Little Lion apate zamu ya kubembea. Kucheza kwa zamuzamu sio rahisi kwa sababu inatubidi tusubiri mpaka zamu yetu ifike. Lakini tukicheza kwa zamuzamu hakuna atakayekuwa na huzuni. Aha! Akili na mdogo wake wapo hapa. Mdogo wake Akili anacheza na mpira wake. Lakini Akili amemnyang'anya mpira. Watoto, mdogo wake Akili atakuwa anajisikiaje?
Hasira.
Ndiyo, mdogo wake Akili ana hasira kwa sababu Akili alimnyang'anya mpira. Watoto, Akili afanye nini?
Rudisha mpira.
Ndiyo, Akili anaweza kumrudishia mdogo wake mpira. Sio rahisi pale tunapotaka kucheza na kitu ambacho mwenzetu anatumia, lakini lazima tuombe kwanza. Tukigawana na kucheza kwa zamuzamu, tunaweza wote kufurahi kwa pamoja.
Tembo anatafuta nini? Anatafuta herufi T. Tembo anatabasamu kweli akitembea na herufi T. Tuseme wote te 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 te, tutaje wote te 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 te, tuseme wote te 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 te, tujifunze herufi T. Tutandike mkeka chini ya mti wa herufi T. Tango na matikiti maji matamu sana tumboni. T T T T T T T. Tai, tai. T T T T T T T. Tisa, tisa. T T T T T T T. Ta, ta. T T T T T T T. Tano, tano. T T T T T T T. Tembo, tembo. T T T T T T T. Teke, teke. T T T T T T T. Tamu.
Akili.
Jinsi ya kupakua apps za Ubongo kutoka Play Store. Kabla ya kuanza, hakikisha kuwa una ruhusa ya kutumia simu hiyo na umewasha data. Unatakiwa kuwa na akaunti ya Google. Kama bado huna, omba ushauri kutoka kwa rafiki au fundi wa simu wa kuaminika. Kwenye simu yako, bonyeza Google Play Store. Andika jina la app unayotaka kupakua kwenye search bar. Chagua app unayotaka. Neno Ubongo linaonekana kwenye majina ya apps zetu. Bofya kwenye install kisha subiri. Ikimaliza, bofya open au fungua. Umemaliza. Kama umefurahia app yetu, basi usisahau kutupa nyota 5. Na kama hukufurahia, basi tujuze kwa nini kwa kututumia maoni yako.